Umoja wa Ulaya umesema mahusiano kati yao na China yatazingatia tabia ya Beijing, ikiwa ni pamoja na kile kinachotokea Taiwan. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema mapema jana Jumapili katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano wa mashauriano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi la G7 nchini Japan, akiangazia masuala hayo mawili miongoni mwa yatakayopewa kipaumbele kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano huo wa siku tatu. Borrell amesema chochote kitakachotokea katika ujia wa bahari ya Taiwan kitakuwa na umuhimu mkubwa kwao, na kusisitiza umuhimu wa kuihusisha na kuwa na mawasiliano ya wazi na China aliyoelezea kama mshirika, mshindani na mpinzani wa kimkakati. Mawaziri hao wanatarajiwa kujadiliana juu ya mtizamo wa pamoja kuelekea China. Hii ikiwa ni kulingana na afisa wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Marekani.